Vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Na sisi sote tuko mbele zako Mungu mtakatifu, tunasema wastahili. Ni wewe Masia. Vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. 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 Vyote
Unaweza kuongeza.
Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza.
Acha Baba ukaweze
Ni wewe Mesia.
tujisogeze mbele za Mungu tuombe Baba asubuhi ya leo. Asante Mungu wa huruma. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno hili. Tunakushukuru Mungu uishie milele Baba kwa ajili ya upendo wako ambao Baba na Mungu Baba umetuonyesha. Acha Mungu
Asante Bwana, sifa zako zikaweze kuinuliwa. Tunakuja Bwana mbele zako tukisema asante, maana Bwana haya yote yametendeka kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tazama Bwana masaa haya na majira haya tunapokuja mbele zako kwa ajili Bwana tunapoenda kutayarisha ibada hii, wacha Bwana watu wako Bwana wakaweze kufunguliwa, wacha Bwana watu wako wakaweze kupata uponyaji kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umetayarisha ndani ya mtumishi wako. Tunakutukuza, tunakuinua, maana hakika wewe Bwana ndiyo unayestahili Bwana. Pokea sifa na utukufu maana Bwana, sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Asante Mungu wa huruma, asante Mungu mwenye uwezo, maana hakika Bwana utaenda fungua watu wako katika neno hili ambalo umetayarisha ndani ya mtumishi wako Bwana. Mungu wa huruma, tunakuja mbele zako tukisema asante, maana na Mungu, hayo yote yanatendeka kwa ajili ya utukufu wako. Hayo yote Bwana yafanyike kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Nasi Bwana tunasema na asante, maana hakika Bwana utaenda tumia mtumishi wako vya ajabu, utaenda kumtumia vya ajabu kwa ajili ya maisha ya watu wako Bwana. Wacha Bwana kaweze Bwana, ukawape Bwana kila moja, awape Bwana usiku mwema, ukawape mchana kiu ya kusikiza mtumishi wako Bwana ambaye umemtayarisha katika neno hilo. Tunasema na asante, maana hakika Bwana utaenda kutufanya hivyo sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana ndugu zangu.
Kwa hivyo wakati umewadia wa kuweza kusikiza neno la Mungu. Tuko hapa kumtangaza Yesu kwamba ni Mwokozi na kujulisha ulimwengu kwa nini mwanadamu leo ana mateso, kwa nini mwanadamu leo anasumbuka. Ndio maana Mungu tayari ametayarisha mhubiri wake ambaye yuko hapa ili akatueleze ni sababu gani leo dunia inateseka na magonjwa na umaskini na shida mbalimbali. Ndio Mungu amemweka yuko hapa leo mtumishi wa Mungu ili akwambie we ndugu ambaye unanisikiliza, we dada ambaye unanisikiliza, yuko hapa ambaye ni mpakwa mafuta, yeye yuko hapa atatuambia ile sababu ya mwanadamu hata leo hana amani, hata leo ndoa zimeharibika, hata leo hawana furaha wanadamu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Yesu huyu ambaye tunamtangaza ni Yesu wa kuokoa, na mtumishi wa Mungu yuko hapa tayari, ametayarishwa na Mungu ili akujulishe wewe ndugu na dada ile sababu ya mateso yako, yale mateso yako atakwambia sababu yake. Kwa maana Mungu hakuumba mwanadamu ateseke na magonjwa na umasikini, lakini kuna sababu ambayo inamfanya mwanadamu leo ateseke, awe na magonjwa, awe hana amani. Ndio maana leo mtumishi wa Mungu yuko hapa ili akwambie wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama wewe una shida gani, lakini ukimsikiliza na kumpokea na kuamini hayo maneno ya uzima ambayo atayazungumza saa hii, huyo mtu wa Mungu utapona pale ulipo, utapona pale ulipo. Waweza kuona hayo mateso yanatoweka hapo ulipo, maana umemsikiliza na umempokea huyo mtu wa Mungu. Naomba ndugu zangu nisichukue muda mrefu, kwa maana neno la chemka ndani yake. Kwa hivyo ili tumkaribishe, naomba tufunge macho yetu ili tumkaribishe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa pendo lako kwa mwanadamu. Bwana, ulipenda mwanadamu hata ukamtoa mwanao aje afe duniani ili tupate kuokolewa na yale mashaka tuliyo nayo. Baba, asante kwa huo upendo mkuu. Baba, asante kwa huo ujumbe. Baba, asante kwa hilo neno ambayo tayari umetayarisha ndani ya mtumishi wako. Kajalie kila anayesikiliza Bwana kutulia, moyo wake utulie na ukampe kupokea huyo mtumishi wa Mungu. Jalia kila mtu anayesikia sauti hii Bwana kule kupokea, Bwana kule kusikiliza, Bwana kule kuamini, ili akaweze kupata haja za moyo wake. Nami naamini tayari Bwana umetenda na umetimiza Mwokozi. Nikiomba nikiamini ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tuseme amen. Tumpigieni Bwana makofi ndugu zangu. Kwa hivyo ni wakati wangu sasa na ni furaha yangu sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kutuhudumia. Akaribie hapa aje atuhudumie. Tumpigieni Bwana makofi ndugu zangu wakati anakuja mtu wa Mungu. Tumpigieni Bwana makofi. Makofi. Makofi.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, mimi nasimama mbele yenu niwe na neno la kunena hapa. Mwanadamu hahangaiki bure duniani. Mwanadamu anahangaika kwa sababu ya dhambi. Dhambi inatesa ulimwengu. Watu wanaisha kwa sababu ya dhambi. Tuna dhambi ya laana na dhambi ya kawaida.
Mimi leo nitazungumzia dhambi ya kawaida. Amen. Haleluya. Kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi yake. Mwanadamu ateseki bure. Ukiona unahangaika, huna amani, huna furaha, huna uzima, ujue sasa dhambi yake imeandikwa mbele za Mungu Baba. Haleluya. Bwana atujalie roho ya kuokolewa siku ya leo. Wewe unayenisikiza, nimekuja na ujumbe wa kukuokoa wewe. Umehangaika miaka mingi, unasema sijui nifanyeje, sijui niende wapi. Yesu ndiyo jibu. Yesu mwana wa Mungu ndiye anaokoa, ndiye anaponya, ndiye anabariki, ndiye anafungua. Alimwaga damu yake juu ya msalaba, akasema vimekwisha. Alimaliza kila kitu. Ukiona unahangaika, huwa dhambi yake imeandikwa mbele za Mungu. Unateseka kwa sababu ya dhambi yako. Haleluya! Mwanadamu hahangaiki bure, mwanadamu hateseki bure, mwanadamu anahangaika kwa sababu ya dhambi yake. Na leo hii unaweza kuokolewa, unaweza kupona, unaweza kufunguliwa leo hii tena saa hii. Haleluya! Yesu ni yule yule leo, jana, hata milele na milele. Anaokoa Yesu, anaponya Yesu, anabariki Yesu, anafungua. Yeye yuko hai. Yesu yuko hai. Mwana wa Mungu anaweza. Hana upendeleo. Anapenda watu wote. Sijui alikataliwa vipi, umetoka wapi, una mateso gani? Yesu yuko hai. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Yesu anabariki. Mwana wa Mungu yuko hai. Haleluya. Nilikuwa na mateso, nikahangaika na mateso ya magonjwa ya ukimwi ya kisasa hii. Nilizika mwanamke wa kwanza, nikazika mke wa pili, nikazika mke wa tatu na wa nne mwaka wa 92. Lakini Yesu ndiye aliniokoa. Yeye anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kama una shida yoyote, na kuomba ukaribia kibanda hiki, na nitakuombea na Mungu atakuokoa. Haleluya! Je, wewe unataka Mungu akufanyie nini? Je, unataka uponyaji? Unataka amani? Unataka furaha? Yesu yuko hai. Mwana wa Mungu anaweza. Hakuna lisilowezekana kwake. Yeye ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, tuna neno gani gumu asiloliweza? Yesu anaweza kila neno, kila jambo. Katika jina lake tunaokolewa. Katika jina lake tunapona. Katika jina lake tunafunguliwa. Katika jina lake tunapewa mema. Yesu ni yule yule leo, jana, hata milele na milele. Haleluya! Anasema mkiomba neno lote kwa jina langu nitafanya. Katika Biblia Yohana 14:14.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu anakugoja wewe akupe uwezo, akupe amani, akupe baraka, akupe uzima. Maana amesema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Yesu si mwanadamu anene uongo. Mkiomba neno lolote kwa jina langu mimi nitafanya. Yesu yuko tayari kufanyia mema. Yesu yuko tayari kukufungua. Yesu yuko tayari kukuponya. Wewe unayehangaika na magonjwa hatari, magonjwa ya uvimbe wa tumbo, magonjwa ya kila aina, kujikuna kuna, uje hapa uombewe. Maombi ni ya bure. Haleluya! Ombewe bure. Uende na karama ya uponyaji, uende na karama ya amani. Yesu anaweza.
Yesu anaokoa. Haleluya! Mwana wa Mungu yuko hai. Yesu yuko hai. Anaweza yeye. Njoo. Anasema njooni. Njooni. Je, mko tayari kukuja? Mimi ni hivi naenda kuwaombea mimi. Tusomee kingine ili twende tukaombe. Luka 5:32.
Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Haleluya! Yesu alikuja kwa wenye dhambi wapate kutubu. Ndiye akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kila mwanadamu atubu. Tubu na kunyenyekea. Ufalme wa Mungu umekaribia. Kila mahali watu wanalia. Hakuna wokovu, hakuna kuokolewa, ni maafa, ni maafa. Kila mara ni maafa, kila mara ni maafa. Wewe na mimi tutaokolewa kwa kukubali Yesu. Yesu ndiyo mkombozi. Yesu ndiye anaokoa. Yesu akukomboe. Je, tuko pamoja hapo? Pigia Bwana makofi. Haleluya! Yesu ndiyo mkombozi wa ulimwengu. Yeye alimwaga damu yake kwa ajili yako na mimi tupate kuokolewa. Roho ya kuokolewa. Unatembea hata katika show humu tuna manyoka, lakini usipookolewa nyoka kumbe naye amekaa hapa. Jana tulikuwa tunakuja na gari kutoka huko Samburu huko, ikaingia msituni. Oh. Haya, nikasema roho ya kuokolewa, Yesu niokoe. Yesu aliokoa watu wote, haikuanguka. Roho ya kuokolewa, unaweza kuokolewa, unaweza kupona. Mimi nikaokolewa na ukimwi. Mimi ningekufa mwaka wa 93 hapo. Mimi ningekufa huo mwaka, lakini nikaokolewa. Sasa aliyeniokoa mimi anaweza kuokoa na wewe pia, anaweza kuponya na wewe pia. Roho ya Bwana aliyeniokoa iko mpaka leo. Hakuja kuwaita wenye haki, alikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu. Sema ni mimi wa kwanza, mimi ni wa kwanza. Kubali mbele za Mungu okolewe. Mwanadamu ametenda dhambi, amekosa utukufu wa Mungu, ndio unaona anahangaika, anateseka. Mungu aliumba mwanadamu akambariki, akasema mbarikiwe, mzae mkajaze nchi. Leo ni mahangaiko, leo ni matatizo, leo ni kilio kwa sababu ya dhambi yako. Unafungua kibanda kinakufa, unalea ng'ombe inakufa. Wahubiri wako hapo wakusaidie, wakwambie chini cha mabaya yako, wakuombee na wewe nao uokolewe. Haleluya! Leo ni siku ya kuokolewa kwako. Leo ni siku ya uponyaji wako. Leo ni amani yako. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Si kuja kuwaita wenye haki, bali nilikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu. Yesu akaja akakuonea huruma, akakuita upone katika jina lake. Haleluya! Akasema mkiomba kwa jina hilo mnaokolewa. Tulipewa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, tunapona kwa jina la Yesu. Amen. Yesu ndiye anaokoa ndugu zangu. Hakuja kwa wenye haki, bali alikuja kwa wenye dhambi wapate kutubu. Ufunuo 3:19.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
Wote ni wapendao na wakemea, ili wawe na bidii ya kunirudia kwa kutubu. Unatubu, unarudia Mungu, unalilia Mungu ili akusamee dhambi yako, ili akusamee maovu yako. Vile ulipigana na baba yako, ulipigana na jirani, pengine ulienda na mke wa jirani, hiyo dhambi hujatubu, ndio unaona unahangaika, maana iko mbele za Mungu. Watu wanatubu dhambi zote, lakini kuenda na mke wa jirani atubu, hii ameiacha, hii ndiyo anamaliza ulimwengu. Amen. Haleluya. Mimi nasema hivyo kwa nini?
Maana nilikuwa shabiki wa haya maneno. Mke wa jirani mimi naenda naye, mtoto wa jirani mimi naenda naye. Kila asubuhi nafanya get on your marks, get set go, nakimbia pu, pu, pu. Natafuta wanawake, nikatafuta magonjwa ya ukimwi nikawawa. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Mkombozi ni Yesu. Je, tuko pamoja hapo? Nilikuwa natafuta, nakimbia huku na huku, sikujua shetani alinitia nguvu ya uzinifu na umalaya. Nikahangaika, nikateseka. Nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Nimepona kwa damu ya Yesu. Nimefunguliwa kwa damu ya Yesu. Wote ni wapendao na wakemea ili wawe na bidii ya kunirudia kwa kutubu. Je, tuko pamoja hapo? Haleluya! Wote ni wapendao, wote ni wapendao. Na waomba tusimame. Unaposikia sauti hii, rudia vile mimi nasema. Funga macho, rudie. Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote, ufute jina langu katika kitabu cha watenda mabaya, uniandike katika kitabu cha watakatifu wako. Nisaidie Bwana, niokoe Bwana. Nimekubali ujumbe, nimeamini ujumbe. Asante Bwana, maana umetenda na umetimiza. Asante kunikubali, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Tufunge macho hivyo hivyo, na mimi naenda kuombea. Baba wa mbinguni, na kutukuza jina lako Mfalme, maana hukuleta watu wako bure Baba. Umesema wote ni wapendao na wakemea ili wanirudie kwa bidii kwa njia ya kutubu. Baba, watu wako wamekubali, walio hapa na walio nje wamekubali. Baba, okoa watu wako. Roho ya kuokolewa ikashuke, roho ya kuokolewa ikashuke, roho ya uponyaji ikashuke, roho ya miujiza ikashuke, roho ya kufanikiwa, kubarikiwa, kusitawi ikashuke. Baba wa mbinguni, na kutukuza jina lako, mfalme wa ajabu, maana wametenda dhambi, wamewaza dhambi, wamefungwa kwa sababu ya dhambi zao. Okoa Yesu, okoa. Na kusihi Baba, kwa rehema zako, kwa huruma zako, okoa watu wako, ponya watu wako, fungua watu wako walio hapa na walio nje. Onekana Mwokozi, jitangaze katika biashara vyao, katika nyumba zao, katika zizi lao. Okoa Yesu, okoa. Wamenena dhambi, wamefanya dhambi, ndio leo wanateseka. Wakomboe Baba, roho ya kukombolewa, uwezo wa kukombolewa ukashuke mahali pa show hii. Aliye hapa na aliye nje aokolewe kwa damu ya Yesu, apone kwa damu ya Yesu. Miujiza yako ikashuke kwa wingi Baba, kwa kila moja, kwa kila msichana, kwa kila mvulana, kwa kila mtoto, kwa ule mama, kwa ule baba. Uvimbe wa tumbo ukapone kwa jina la Yesu. Mapepo ya kila aina na yakemea na yavunja kwa damu ya Yesu. Tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, fungua Bwana Yesu. Baba uliyeniponya magonjwa hatari, shuka uponye watu wako, shuka uponye ule uvimbe, shuka Bwana uponye visiyeponyeka vikapone saa hii kwa jina la Yesu. Sante Baba kutenda, sante Bwana kutimiza. Nimekuuliza hayo nikiamini Mwokozi mema umetenda na umetimiza. Sante kujibu, sante kutenda. Tuliza Baba wa mbinguni, okoa Mwokozi mema, jidirishe Bwana, onekana Bwana, jitangaze Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu. Wapone kwa jina la Yesu, wapate. Sante Bwana kutenda, sante Bwana kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Amini Mungu anakutembelea mahali popote ulipo.
Ikiwa umekubali, muujiza unafanyika, uponyaji unafanyika. Kubali hivyo hivyo, na Mungu Baba akubariki sana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asante sana, ubaki na amani na Mungu akubariki sana sana.
Amen. Amen.